Siku moja baada ya kukutana na baadhi ya wazee wastaafu wa NSSF na PSSF wa mkoa wa Dodoma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako leo Ijumaa Julai 22 mwaka 2022 amekutana na baadhi ya wazee wastaafu wa NSSF na PSSF wa mkoa wa Dar es Salaam, likiwa ni zoezi endelevu la kutatua changamoto mbalimbali walizokuwa nazo ikiwemo ulipwaji wa mafao yao. Katika mkutano huo, Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako aliambatana na kaimu mtendaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii, mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba na mkurugenzi mkuu wa PSSF CPA Hosea Kashimba.
Ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wake ni lazima tuhakikishe tunatatua kero ambazo ziko katika maeneo yetu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipatia dhamana ya kuongoza kundi ambalo analiheshimu sana. Yule ni mama anaheshima kwa wazee na hataki kusikia wazee wakihangaika. Mheshimiwa Rais hataki kusikia wazee ambao wamelitumikia taifa hili kwa weledi, wametufikisha hapa tulipofika, alafu leo hii wanasumbuliwa kwa vitu ambavyo ni stahiki yao. Leo kazi zote zimesimama, NSSF na PSSF wamehamia hapa. Leo shughuli ni nyinyi. Kwa hiyo kuna watu wa kutosha ambao watawapeleka kule kwenye mfumo. Kuna mwingine analalamika ni kwa sababu ya elimu, alivyokokotolewa iko sahihi kabisa, lakini alikuwa hajui imefikia wapi. Kwa hiyo wapo namna hiyo ambao anakuja, ukimpa elimu anakushukuru na anaondoka akiwa ameridhika. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi ili mtu asisumbuke kudhani kwamba ameonewa wakati ni swala tu la kumwelimisha. Wale ambao wana mapunjo, kuna watu ambao wanaangalia vielelezo na wanaangalia kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukienda kule, kama ikithibitika kutokana na contribution zilivyokuja, akupe na tarehe ni lini atakurudishia hizo fedha alizokupunja na arrears zote kuanzia ulipostaafu, mapunjo yako inabidi akulipe arrears kutokana na mapunjo yaliyopo.
Kwa upande wao, baadhi ya wazee wastaafu walioshiriki katika mkutano huo na kupata ufumbuzi wa kero zao papo kwa papo wamemshukuru Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako na kulielezea namna zoezi hilo lilivyokuwa na tija.
Ninajua kwamba huu ni msukumo wa rais aliyoko madarakani. Anataka kila msaidizi wake aweze kwenda chini, ashuke chini kwa wahusika, na hiki ndicho tunachokiona. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa mipangilio na nia nzuri ambayo anayo rais wetu aliyeko madarakani. Tunamshukuru kwa kufanya hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ataweza kusikia malalamiko, matatizo yaliyoko huku chini kufika kwake. Ni jambo ambalo lilikuwa halijafanyika hivyo huko nyuma, lakini tunashukuru kwa sababu kila mmoja anakuja na ubunifu wake katika mamlaka aliyopewa. Tunaona mawaziri wanaendelea kushuka chini, ila waweke utaratibu mzuri zaidi ya huu.
Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kumtuma waziri wetu wa ajira na ulemavu Profesa Ndalichako kuja kuongea na sisi wastaafu. Tunashukuru kwa sababu katika kustaafu huwa tunakuwa na madukuduku mengi, kunakuwa na vitu tofauti tofauti vingi, lakini leo kila mmoja amekuja ameweza kusema tatizo lake, wakatuelimisha ambao tulikuwa hatuelewi, tumeelewa, tumejua.
Vitu vingine vilikuwa nataka ufafanuzi tu, mtu uelewa wake umekuwa mdogo, inatakiwa amfahamishe, amweleweshe, lakini kutokana na mizungusho mizungusho inasababisha mwananchi anajisikia vibaya na kuona kama serikali yake haimtendei haki. Unaona, wakati kumbe si hivyo. Kwa hiyo kama hili swala mimi nimelipendelea, nimeona ni zuri, na kama itakuwa ni endelevu hivi, basi matatizo yatakuwa yamepungua kwa wananchi huko chini, yakiweza kutatuliwa kabla hajafika kwenye uongozi wa juu.
Kwa miaka mingi hatukuliona likifanyika kwamba waziri anakuja chini kwa wafanyakazi, kwa wastaafu na kuanza kusikiliza maoni. Ametueleza kabisa waziri kwamba ametumwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Ina maana kweli rais Hili jambo la wastaafu wazee ambao walitumikia taifa kwa muda mrefu, lakini bado wanasumbuliwa katika mafao yake. Kwa hiyo na imani kabisa rais ana nia nzuri kabisa na wastaafu, na nampongeza katika hilo, na namuomba asife moyo wala asiachie chini chini.
Baada ya Dar es Salaam, mkutano kama huu utafanyika mkoani Mwanza. Fred Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo.